Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club baada ya kumalizika kwa mchezo wake wa kwanza na kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya JKT Tanzania, hatimaye kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems amewapa wachezaji wake likizo ya siku 3, hivyo atakutana siku ya Alhamis ili kuendelea na program yake kwa ajili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Asa nafahamu kama unajua, lakini pia nataka nikujuze zaidi na zaidi kuhusu klabu ya soka ya Simba. Kuhusu mzunguko wa kwanza wa Vodacom Premier League ni kwamba Vodacom Premier League ina jumla ya timu 20 ambazo kila moja inacheza mechi 19 kila mzunguko, ikiwa na uwiano wa mechi za nyumbani pamoja na ugenini, hivyo jumla itakuwa inacheza mechi 38 kwa msimu mmoja. Hasa timu zimegawanyika katika miundombinu ya makundi kama ifuatavyo. Dar es Salaam na Pwani kuna timu takriban 6 ambazo ni Simba, Yanga, Azam, KMC, Ruvu JKT pamoja na JKT Tanzania. Tanga na Kilimanjaro kanda ya kaskazini kuna timu mbili ambazo ni Coastal Union wana kisha alafu kisha Polisi Tanzania. Pia Lindi na Mtwara ipo Ndanda FC pamoja na Namungo FC. Iringa, Mbeya na Morogoro ipo Lipuli, Mbeya City, Prisons pamoja na Mtibwa Sugar. Singida na Shinyanga kuna timu mbili ambazo ni Singida United pamoja na Mwadui FC. Mwanza, Mara na Kagera tunazo Alliance, Mbao FC, Kagera pamoja na Biashara United. Kutokana na mgawanyiko huu na ufinyu wa matumizi ya viwanja kwa timu na matokeo yake, unakuta timu zinakuwa zinacheza mechi zao ugenini ila wapo kwenye mji wao kama vile wapo nyumbani. Sasa ratiba ya Simba kama ninavyotaka kukujuza iko hivi. Baada ya kucheza mchezo wake wa kwanza tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2019 pale Uhuru DSM dhidi ya JKT Tanzania, hatimaye sasa iko kwenye mapumziko ya FIFA Week ambayo yanaanzia tarehe 1 hadi tarehe 10 Septemba. Baada ya hapo tarehe 17 mwezi wa 9 katika dimba la Uhuru pale itakutana na Mtibwa Sugar, Simba ikiwa wenyeji wa Mtibwa. Tarehe 22 mwezi wa 9 Simba itapepetana na Lipuli FC kutoka pale Iringa, wana Paluhengo hawa. Kisha Kagera Sugar itaialika Simba tarehe 3 mwezi wa 10 katika uwanja wa Kaitaba. Tarehe 6 mwezi wa 10 katika dimba la Uhuru Simba itapepetana na Tanzania Prisons kutoka pale jijini Mbeya. Baada ya hapo pia kutakuwa na wiki ile ya FIFA ambayo itaanza tarehe 7 hadi tarehe 15 Oktoba, hivyo kutakuwa na mapumziko hapo tena. Baada ya hapo tarehe 19 mwezi wa 10 katika dimba la Uhuru KMC itakutana na Simba. Tarehe 23 mwezi wa 10 dimba la Uhuru Azam itapepetana na Simba. Tarehe 7 mwezi wa 11 Biashara United dhidi ya Simba katika mkoa wa Mara kule. Baada ya hapo tena tutakuwa na mapumziko ya FIFA Week ambayo itaanzia tarehe 11 hadi tarehe 19 Novemba. Tarehe 21 mwezi wa 11 Singida United dhidi ya Simba katika uwanja wa Namfua. Tarehe 24 mwezi wa 11 Ruvu Shooting dhidi ya Simba uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Alafu hapo tutakuwa na wiki ya Azam FA Cup ambayo itaanza tarehe 20 mpaka tarehe 22 Disemba 2019. Ratiba ya jinsi itakavyopangwa, Simba dhidi ya Ndanda itapangwa Uhuru DSM. Pia tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020 ni Simba dhidi ya Yanga. Hii itakuwa dabi kubwa ya Kariakoo itakayofanyika pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baada ya dabi hiyo kutakuwa na Mapinduzi Cup, ambapo baada ya Mapinduzi Cup Simba itapangwa kucheza na Namungo FC pale katika dimba la Uhuru Stadium. Baada ya hapo tarehe 16 mwezi wa kwanza kule Mwanza, Mbao itaialika Simba katika dimba la CCM Kirumba. Tarehe 19 mwezi wa kwanza Alliance itacheza na Simba. Tarehe 23 mwezi wa kwanza Mwadui itaialika pia Simba katika viwanja vya Mwadui Complex kule. Baada ya hapo kutakuwa na ile wiki ya Azam FA Cup ambayo itaanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26 Januari 2020. Tarehe 1 mwezi wa pili Simba itasafiri hadi Tanga kukutana na wagosi wa Kaya Coastal Union.
Tarehe 4 mwezi wa pili Simba itatua mkoani Kilimanjaro pale kukipiga na Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika Moshi. Baada ya hapo tarehe 21 hadi tarehe 23 itakuwa ni wiki ya Azam FA Cup. Tarehe 27 mwezi wa pili kwenye dimba la Uhuru Simba itaialika Mbeya City. Hivi ndivyo ratiba ambavyo ipo kwenye michezo 19 ya awali katika mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kutokana na Simba kutokuwepo katika Interclub, ratiba ya tarehe ya mechi hizi inaweza kupangwa upya, maana siku hizi TFF wamesema hakuna tena viporo. Kutokana na hali hiyo sasa, mechi ambazo zitapangwa ni Simba dhidi ya Ndanda ambayo tumeona ratiba yake kwamba Simba itakuwa kwenye Mapinduzi Cup, alafu Simba dhidi ya Namungo pamoja na Simba dhidi ya Mbeya City. Katika ratiba sasa ya kutoka nje ya Dar es Salaam, kutokana na miundombinu na timu zilizopo, Simba katika mzunguko huu wa kwanza ambao ina mechi za nyumbani 10 na za ugenini 9 itatoka nje ya ugeni, nje yani nje ya Dar es Salaam mara tatu tu. Oktoba itatoka Bukoba na Mara, Novemba itatoka Singida, Januari itaenda Mwanza na Shinyanga. Targeti za timu mzunguko wa kwanza tarehe 29 August hadi tarehe 27 Februari, Simba ina uwezekano kama ikishinda mechi zote, ina uwezekano wa kupata point 50 na kuingia semifinal ya Azam FA Cup. Haya ni malengo ambayo Simba imejiwekea kutokana na msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na kombe la Confederation ile Azam FA Cup ambayo itaanza mapema Januari 2020. Hivi ndivyo jinsi ratiba ya Simba jinsi ambavyo ilivyo. Tumeona baada ya kusukumizwa nje kwenye michuano ya kimataifa, sasa concentration yake yote ama nguvu zake zote imezihamishia kwenye michuano ya hapa ndani ambapo ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na kombe la Azam FA Cup ambapo wameweka wazi kwamba msimu huu hawataacha kitu. Tumezoea kwamba misimu iliyopita Simba ilikuwa ikitolewa kwenye hatua za awali kwenye kombe la Azam FA Cup. Labda tutarajie kitu kingine, pengine mwalimu Patrick Aussems amepewa hili kama pia jukumu lake moja la kuweza kuhakikisha Simba inapata matokeo kwenye hii Azam Federation Cup, yani Azam FA Cup, au sio? Hivi ndivyo ratiba jinsi ilivyo. Tumeshuhudia kwa mara ya kwanza ndani ya zaidi ya miaka 28 Simba itasafiri kwenda mkoani Kilimanjaro kupepetana na Polisi Tanzania, ambapo ligi pale katika uwanja wa Ushirika Moshi ilikoma kucheza takriban miaka 28 iliyopita. Kwa hiyo hii ni fursa ya wana Kilimanjaro sasa, wapenzi na mashabiki wa Simba wanaopatikana Moshi, kuweza kuishuhudia klabu yao ambayo itakuja pale uwanja wa Ushirika Moshi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania ambayo imepanda daraja msimu huu ikiwakilisha mkoa wa Kilimanjaro, au sio? Nipatie komenti yako kama umeelewa kuhusu ratiba hii na unaona changamoto itatokea wapi. Unahisi viporo vitatokea tena msimu huu ama msimu huu mambo yataenda kama yalivyopangwa? Unasemaje kuhusu hilo? Dondosha komenti yako afu mimi nitagonga nayo like hapo. Mimi naitwa Azar Ali, hii ni Azarsports. This is how we do it. Muchas gracias.